Kwa hivyo unasema kwamba mambo ya kuoana ni tofauti sana. Mambo ya kanisani wacha ikue kanisani. Kama ni Bwana asifiwe, tuachie kanisa.
Bwana asifiwe, tuachie kanisani huko. Yesu ni Bwana wa kanisa.
Lakini wakati wa mahusiano hapa ni mambo matamu matamu.
Wakati wa mahusiano ambia msichana ama bibi mambo matamu.
Shukran kabisa mpenzi mtazamaji wa Mbarikiwa TV. Tumaini langu kuu ni kwamba u buheri wa afya. Karibu tena katika swali letu balagha, ambako leo tunauliza kwamba ukitaka kuingia kwenye uhusiano na umeokoka, je, kuna mambo ya ushawishi utakayoyatumia ya mtu ameokoka ama mambo yote ya mtu ameokoka na yule hajaokoka yote ni sawa? Tayari tuko na ndugu hapa, ndugu karibia hapa. Tuko naye hapa tayari anataka kuzungumza nasi tujue ni lipi ambalo analo. Kaka hujambo?
Si jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Joel Wycliffe.
Unaitwa Joel Wycliffe. Naona uko tayari kabisa hapa, unatabasamu kumaanisha kwamba kila kitu iko sambamba.
Na kila kitu iko sambamba sana.
Aya, niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Aya, ukitaka kuingia kwenye ushawishi na wewe umeokoka, je, kuna maneno ambayo utatumia ya mtu ameokoka ama yote maneno yote ya kuingia kwenye uhusiano ya mapenzi, maneno yote ni sawa?
Kwanza kabla nianze, ningependa kwanza nisalimie watazamaji wote wa Mbarikiwa TV. Vile nimesema kwa majina naitwa Joel Wycliffe. Lakini kwa mambo ya kuokoka, wakati unaenda kuoa, hufai kutumia jina ya kuokoka. Kwa sababu hiyo sasa tunaongea juu ya sajili. Sajili ya kanisani na sajili ya wakati wa ndoa ni tofauti sana. Wakati unafanya sajili ya kanisani, utatumia Yesu ni Bwana. Na wakati unaenda kuoa mtu, huwezi patana na msichana kwa barabara, unamwambia Yesu ni Bwana, unataka kumuoa. Kwani anataka kuolewa na mabwana wangapi? Yesu na wewe wote mnataka kumuoa. Hii itakuwa ngumu sana. So, mimi kitu naona, sajili ya kanisani inafaa ikuwe kanisani. Sajili ya ndoa ya kuoana inafaa ikuwe ndoa. Mambo za ndoa za kuoana ni tunazitanga romantic words. Lakini huwezi anza kusema Yesu ni Bwana na Yesu ndio wokovu wa maisha yangu, lakini unataka kuoa bibi. Obvious bibi akikuuliza juu Yesu ni Bwana, si wache tu niolewe na Yesu. Jambo lingine utaambia bibi ni nini? So ni kama wewe umeenda kuambia bibi aolewe na Yesu na tayari yeye anajua Yesu yupo na Yesu pia ni Bwana. Sasa Yesu kukua Bwana kwa maisha inamaanisha nyinyi nyote, wewe na bibi yako wote mko nyuma ya Yesu. Lakini kwa kuoana hufai kutumia Yesu ni Bwana. Wewe enda pale ambia bibi ama ambia msichana mwenye unataka kuoa mambo matamu ya kumshawishi ili akubali muoane. Lakini si ati Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana inamaanisha mnaoa huyo bibi wewe na Yesu.
Kwa hivyo unasema kwamba mambo ya kuoana ni tofauti sana. Mambo ya kanisani wacha ikue kanisani. Kama ni Bwana asifiwe, tuachie kanisa.
Bwana asifiwe, tuachie kanisani huko. Yesu ni Bwana wa kanisa.
Lakini wakati wa mahusiano hapa ni mambo matamu matamu.
Wakati wa mahusiano ambia msichana ama bibi mambo matamu.
Haya, tuseme kwamba sahi kwa mfano sahi umekutana na dada unataka kuoa. Hebu tuambie vile utaanza. Ndio huyo sasa umekutana naye.
Okay, unajua kitu ya kwanza lazima tujue wanawake, ikuwe mwanamke ikuwe msichana, wote wanaitwanga big babies. So kitu ya kwanza ya kumweza nayo, unajua ukimuita baby anafikiria yeye ni mtoto. Lakini haimaanishi kuwa yeye ni mtoto. Hiyo ni njia ya kumtega. Unajua binadamu anakuanga na IQ ya juu. Lakini kwa wasichana IQ yao yote bado inatoshana ya watoto. Ndio maana wakati unaenda ukimuita baby, anasikia sasa yeye ni mtoto na yeye sio mtoto. So kumuita baby ama ukimuita na yale majina matamu like honey, sweetheart. Unajua honey inatoka kwa nyuki. Sasa yeye hawezi fikiria honey inatoka kwa nyuki, yeye anafurahia. Lakini hiyo ni kumconvince tu. So wakati umemuita honey, I want to marry you, like, come we stay, nitakuweka uishi kwa maisha nzuri, nitahakikisha kuwa unakula vizuri. Anasikia vizuri. Wanawake wa siku hizi wanaitwa bottom up. Yeye ni yule mwenye ukishamwambia bottom up is ready, anakuja unamuoa. So usimwanzie hapo Yesu, Yesu ni Bwana. Juu mambo ya Yesu ni Bwana, Hata Ruto mwenyewe alitumia Yesu ni Bwana na mwisho akakuwa president. So Yesu ni Bwana, mambo ya kuwa ingiani.
Aya, shukrani kabisa mpenzi mtazamaji. Ndugu ameeleza kinagaubaga kwamba mambo ya kanisani iwe kanisani, mambo ya mahusiano basi ibaki kuwa kwa mahusiano. Unasemanisha kwamba mambo matamu zaidi inafaa itumike wakati unataka kuoa, lakini mambo ya Bwana asifiwe basi ibaki kule kwingine. Kile ambacho nakusihi kwamba ndugu uweze kuwa na wakati mwema.
Nawe pia We pia kwaheri, na bado uendelee kuleta maswali kama hayo tujadiliane.
Kwa heri. Asante.
Lakini nilikuwa nataka kuongea juu ya hii mambo ya mpira, sijui utanipea wakati.
Tukimaliza hapa tunarudi kwa mpira.
Sawa sawa.
Haya, kwa heri.
Haya, naam, watazamaji endeleeni kukua hapo.
Haya. Haya. Kuna ndugu hapo yuko tayari kabisa. Ndugu, hujambo?
Fiti fiti bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Eric Kimathi.
Unaitwa Eric Kimani. Haya, niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niko tayari, uliza swali.
Je, ikiwa unachumbia dada, unataka kuingia kwenye uhusiano, unataka kuoa, kuna mistari ama kuna maneno utatumia tofauti ya mtu ameokoka ama yale yale, kuna mambo yale yale ambayo yanafanana ya mtu ameokoka na yule hajaokoka?
Maneno ni mbili, ya mtu ameokoka na mtu hajaokoka. Haifanani, hiyo mistari haifanani. Kitu ya kwanza, mtu ameokoka anaweza simama hivi na ndimo aambie pasta wake, mimi nimepata mchumba. Na mtu hajaokoka, kwani ataambia nani?
Si umepata dada mwenyewe umepata dada, unataka kwanza kuongea na yeye. Unasema kuna utofauti ya mtu ameokoka ama hakuna tofauti?
Kuna tofauti kubwa zaidi.
Tofauti ni gani? Tuseme kwamba sasa wewe umeokoka, umepata dada, unataka kuoa, utaanza namna gani?
Mimi nimepata dada sasa ninataka kuoa. Oh, sasa mimi yule dada, sasa mimi nimeokoka ama sijaokoka?
Wewe umeokoka.
Mimi nimeokoka. Nitamwambia mrembo mambo poa. Lakini italingana ni wapi nimepata mrembo. Kama nimempata kwa kanisa, kutalingana na ile maneno tutaanza. Kama nimempata kwa kanisa, mtu anaangaliaga kama huyo mrembo ni ako sawa, mambo na injili, nini, mnaenda hivyo na uhusiano, mnafika mahali unamuuliza kama mnaweza tengeneza ndoa ama unaona aje. Na yeye mrembo kama atafeel, anakwambia tunaweza tengeneza ndoa, lakini mimi napenda harusi. Kama anapenda harusi na wewe unamwambia hey, hata mimi naweza penda harusi. Mnaenda pale kwa pasta wenu, unamwambia sisi tumependana na tunataka kutengeneza ndoa. Na kwa hivyo tunataka harusi. Kutoka hapo sasa ndio mikakati itaanzia kupangiliwa vizuri sasa.
Utakuwa umemwambiaje ndiposa muende kwa pastor? Wewe umempata mara ya kwanza. Utaanza na Bwana asifiwe ama utasema I love you?
Sasa hapo
Kwa sababu wewe umeokoka umempata kanisani. Utaanza na Bwana asifiwe ama utaanza tu I love you?
Nitaanza Bwana asifiwe.
Aseme amen.
Aseme amen. Nimwambie mpendwa, naona roho yangu inanifurahisha kwako, na kwa sababu sina mpenzi, naweza penda tuwe bibi na bwana.
Sawa, sasa hiyo mistari unasema hiyo ni tofauti na yule ambaye hajaokoka.
Hiyo ni tofauti sana.
Na yule mwenye hajaokoka anasanja namna gani?
Mwenye hajaokoka hata unatembeanga hivyo unapatana na kademu kwa barabara, namwambia ni aje mrembo, kwambia poa. Wewe unanipendeza, akwambia he ni sawa. Unamwambia kidogo kidogo hapo, unamwambia hey, nipe namba yako. Kutoka hapo kwa namba ndio sasa kumpiga pigia tu story kidogo kidogo tu. Au pengine kama mrembo na yeye atakuwa mtu mwenye hata yeye alikuwa anatafuta lakini hapati, atakwambia hey, hata mimi nilikupe.
Nilipenda.
Kama uko serious unaweza endelea, lakini kama uko serious unaweza danganyilia, ukiguza maneno kidogo uondokee. Sasa unaweza ona mtu hajaokoka hawezi fanya mambo kama hiyo, lakini unaweza patana, lakini unaona hawa hajaokoka watu ni type mbili. Unaweza bado patana na mwenye ako na haja na bibi ukweli, unaelewa? Ako na haja na bibi ukweli, mnapatana na mnaongea, anakupenda, mnaoana. Lakini kuna vijana wengine wako huku hajaokoka, anataka tu aguze msichana, akijua amefikia ile mali, yeye anaondokea, anaenda kwa mwingine.
Haya, shukrani kabisa mpenzi mtazamaji. Ndugu amesema kwamba mistari ni tofauti tofauti, kwa sababu kuna yule dada utapata kwa kanisa anasema huyo lazima unaanza na Bwana asifiwe, na yule asiye wa kanisa basi anasema kwamba unaweza anza na mstari wowote ule ambao utakuwa umekuja mbele zako. Kwa hivyo ndugu, kile ambacho nakusihi ni kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Pia na bro.
Kwa heri. Hata ndugu ambaye yuko sambamba kabisa, yuko tayari pia kuchangia katika swali letu. Ndugu, hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Mburu.
Unaitwa Mburu.
Yeah.
Haya, niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Je, ikawa kama unataka kuingia kwenye uchumba, kuna mistari ya mtu ambaye ameokoka na yule hajaokoka, ama mistari ni mistari?
Mistari ni mistari. Ya mwenye ameokoka na mwenye hajaokoka zote Zote zinalingana. Lakini hapo hakuna mambo na uokovu. Hapo ni mistari tu.
Unasema kwamba kama umeokoka hakuna eti unaanza na Bwana Yesu asifiwe.
Hapana, hiyo sio kanisa. Hapana.
Unasema Bwana, kwani Bwana asifiwe utaambia wapi?
Kwa kanisa ama kwa kiungano.
Lakini tukitoka kwa mambo ya kanisa tuingie kwa mambo ya mapenzi, hakuna cha Bwana asifiwe.
Hapana, hapo ni mambo msupa.
So tusema kwamba sasa umepata dada saa hii, unaweza anza namna gani ili aweze kusikiza, umshawishi mpaka muingie kwenye uhusiano?
Ni kumshawishi tu mdogo mdogo tu, kama niaje mrembo, mimi kuna venye nakudai, kuna venye nimekuona, nimekutamani. Sasa kuna venye tunaweza faana tuishi pamoja. Namna hiyo.
Mtu ambaye ananichumbia, mtu kama yani boyfriend, mambo ambayo naweza taka kutoka kwake. Unajua ni mambo kama mtu anajifanya mtu ambaye ameokoka anakuja, hafai kukuja Bwana asifiwe. Mtu anafaa kuja hi beautiful, mimi nimekupenda, uko hivi na hivi. Mambo ya Mungu ndio Mungu wako na Mungu ni mzuri. Lakini ikifika ni mambo ya mapenzi, ni mambo ya mapenzi. Ukikuja kwa nyumba sasa, kama wewe ni baba mwenye nyumba, kuja kama mume mwenye nyumba. Ukikuja kama ni mimi, kama ukuje kwangu kama mimi kama mpenzi wako, unafaa kuniambia mambo matamu. Ndio Mungu wako. Lakini watu wakiweka sana Mungu mbele mpaka kwa mambo kwa ndoa, unaweka sana Mungu. Yes, Mungu wako na kila mtu anamkubali. Hata mimi nakubali Mungu na nimeokoka. Ndio Mungu wako. Lakini ukifika kwa nyumba, mimi kama mke nataka unitreat kama you are, yani mimi ndio mke. Ndio Mungu wako. Wakati wa Biblia tunasoma Biblia kama familia. Wakati mwenye tunaongea mambo ya mapenzi ni mambo ya mapenzi. Hivyo sasa huwezi kuja kwa bedroom unakuja na jina la Mungu. Hapo umekuja kwa bedroom, umekuja kama mume. Ndio ukiweka mambo sana hiyo mambo ya Mungu kwa ndoa, ndoa mingi zitaanguka. Na si ati kwamba Mungu wako na sisi wote tunampenda. Lakini wacha Mungu akuwe side yake na pia mambo ya mapenzi kuwe side yake kwa nyumba kama wanandoa.
Kwa hivyo unasema kila jambo huwezi sema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lazima kuwe na mambo ambayo yale matamu, unatarajia yale mambo matamu kutoka kwake ili uweze kuimarisha ndoa.
Ndio. Mambo matamu ya kwa ndoa ni mambo matamu inakuja. Huwezi kuja ati Bwana asifiwe nakupenda. Hapana, unafaa kukuja nakupenda. Wewe mwanadamu nakupenda, nataka kuishi na wewe. Huwezi niambia Bwana asifiwe, Mungu amekupenda, nataka kuishi na wewe. Wewe haiwezi.
Hawezi soma hata mstari, labda asoma Wakolosai 3:4, alafu uendelee ukubali mambo kama iendelee hivyo sasa.
Sasa wakati amekuja hapo hajakuja kunihubiria. Amekuja kuni approach. Vitu kama hizo, hajakuja kunihubiria. Kama amekuja kunihubiria mahubiri iendelee, lakini kama amekuja kunitaka mimi kama nikue.
Haya, mpenzi mtazamaji, pia nimepata ndugu ambaye ni mtanashati kweli kweli na ana koti, kumaanisha kwamba mambo iko sambamba kabisa. Ndugu, hujambo?
Si jambo.
Hali gani?
Amini hali yanasemanga namna gani hapo? Kiswahili kanipa chengi kidogo.
Wewe Uo buheri wa afya.
Lakini mimi ni buheri wa afya. Nakwambia.
Kumaanisha kwamba Kiswahili chako si cha Kenya, ni cha wapi?
Cha huko Tanzania kidogo.
Wewe ni Mtanzania?
Nakwambia.
Oh, nimeshukuru sana kuwa nawe hapa Kenya ili tuweze kuzungumza moja mbili, tufahamu mambo yanayokwenda hapa duniani.
Hamna neno.
Nina swali kwako, sio kama uko tayari?
Waweza uliza.
Ukitaka kuingia kwenye uhusiano na wewe umeokoka, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Je, kuna mambo ya ushawishi utakayotumia tofauti na yule achaokoka, ama mambo yote ya kutumia katika ushawishi ama kuingia kwenye uhusiano yote ni sawa sawa?
Katika mambo ya ndoa kuna mambo mawili utafaa kujua. Jambo la kwanza, msichana ambao wewe waenda kumshawishi, so ni yule ameokoka ama hajaokoka. Maana ukitaka kujua mbio ya kinyonga choma msitu. So kwa hivyo hapo hivyo sijui ni lipi ndo gani sasa.
Tuanze labda umepata yule ameokoka. Tuanze na yule ameokoka. Umepata dada ameokoka, unataka aingie kwenye uhusiano, unataka kumupa maneno ya mshawishi, utaongelea gani?
Sasa kama ni mdada ambaye ameokoka, huyo ni dada ambaye amejazwa na neno. So kwa hivyo pia utatumia maandiko. Maana kama nimenukuu vibaya basi ila Mola nisamee. Maana maandiko yanasema katika tu Mwanzo mstari mdogo wa 18, mlango wa pili hapo inakwambia aje? Ati mwanaume hafai kukaa peke yake. Sasa mimi ni nani? Si mimi nitamwendea tu mwanangu. Jua kama nyote mmeokoka, ni virahisi sana. Ni virahisi sana Kutokumwambia jina, maana atajua tu kama we ndugu tu. So lazima tu utamwenda.
Utaanza tu na dada.
Anamwambia namna gani sasa?
Mambo ya kujua jina hiyo ni baadaye.
Hamna haja kujua jina, maana sha kujua jina kama ndugu. Unajua Wakristo wanajiita wakiokoka, yaani ukishafanyika Mkristo kuna mambo mawili tu wanatumianga. Ni either wewe ni ndugu ama wewe ni dada. Hayo tu.
Haya, tuseme kwamba sasa kwa mfano saa hii umepata yule dada, unataka kuanza mambo yako, unataka kumzungumzia, kumshawishi, utaanza namna gani? Tuseme sasa hata jitolee sasa, tuseme kwamba yuko hapa hapa, hebu mwambie tu.
Sasa mimi nitamwendea tu, sasa Bwana asifiwe. Unajua si vyema mwanaume kukaa peke yake, na hili ilikuwa ni mwanzo wa Adam kuumbwa, na ilianzwa na Adamu, ndiposa Mungu akamfanyia nini? Akampa wake. So ila mimi nimeona tu wewe ni wangu tu, sijui wasemaje tu.
Haya, mpenzi mtazamaji, ni ndugu kutoka kule Tanzania, pia tuko naye hapa hapa, akasema kwamba inategemea ni yule dada uliyompata ni wa kanisani, ameokoka ama hajaokoka, kwa kumaanisha kwamba mambo itakuwa tofauti mawili matatu hapa, na ameweka bayana kwamba akiwa ameokoka ya tayari ashakufahamu kwamba wewe ni ndugu.